Ni usuhuba uliokuwa wazi kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, wakiwarai Wakenya kuwapigia kura. Lakini miaka 6 baadaye, maafikiano kati ya Rais Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga yameibua taswira tofauti, huku wawili hao wakitumia muda wao pamoja. Taswira ambayo kwa kweli haijamfurahisha naibu wa Rais William Ruto.
Najua mimi nilikuwa ODM na nikafukuzwa ODM, nikapelekwa kotini vile hawa kina Aisha na Dori wameandikiwa barua, hata na mimi niliandikiwa barua. Sasa wale nataka niwaambie, hamuwezi kunifukuza ODM ati mkanifuata ati mnanifukuza Jubilee. Haiwezekani.
Kwa siku mbili sasa, kiongozi wa upinzani Raila Odinga amekuwa akijivinjari mwambao wa Pwani pamoja na Rais Uhuru Kenyatta, wawili hao wakitumia muda wao mwingi katika ikulu ya rais siku ya Jumapili kabla ya kuungana tena siku ya Jumatatu katika bustani ya Mama Ngina Drive.
Sisi tungesema sisi tuendelee, kama mbaya ni mbaya. Watu wetu walisema namna hiyo. Ati sasa sisi tuanze kutoza ushuru tuendeleze mambo yetu, lakini hatungekuwa na serikali. Hii ndio sababu tulikubaliana tuweke pamoja.
Wanajipanga huko porojo, fitina, oh, tutavunja Jubilee. Watavunja Jubilee ya nani?
Huku Rais Uhuru Kenyatta akiwa amenukuliwa kuwa ataongoza kwa miaka 10 kisha naibu wake achukue usukani kwa miaka mingine 10, maafikiano kati ya Rais Kenyatta na Raila Odinga huenda yakawachanganya wengi.
What we will not entertain and what we do not want and what is not going to happen is for you to export confusion and propaganda and conmanship into our government or our party. That one we will not allow you.
They looked at us, of NASA, as a common enemy. Now, in the absence of that common enemy, things are now coming up very clearly that Jubilee have been living a lie, a very big lie. They were not been together all along.
Kulingana na wandani wa viongozi hao wawili, ipo njama ya wawili hao kuunga mkono kura ya maamuzi kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Chris Thairu, KTN News.